Naam bwana, kutoka hapa kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga. Tunasema makao makuu kwa sababu tunajua klabu ya Yanga siku zote mazoezi yake ama kambi yake anaweka hapa maeneo ya Avic Town Kigamboni, moja ya eneo tulivu kabisa ambapo Yanga wao wanaamini ndio sehemu sahihi ambapo wakiwa wanafanyia mazoezi yao basi kuna vitu fulani huwa vinaingia. Hii ndio sehemu ambayo Yanga wao wameichagua. Mara nyingi inapokuwa imetokea kama kuna mechi yoyote, iwe mechi ya ligi, mechi ya Azam Federation ama mechi ya kimataifa, Yanga wanaamua sehemu sahihi ambapo wao wanaweza wakafanya mazoezi na tilio likaingia kwelikweli, ni hapa Avic Town. Hawa ni wachezaji maaskari ama wapambanaji wa klabu ya Yanga ambao wana kibarua kizito kuweza kuitetea timu yao kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa kuitafuta nusu fainali. Ifahamike ya kwamba mchezo wa kwanza Yanga alicheza dhidi ya Rivers United kule nchini ya Nigeria na aliweza kupata ushindi wa pointi 3 kwa maana kwamba magoli 2-0, na mchezo wa pili unakwenda kurudiwa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa siku ya kesho ya tarehe 30. Kipi ambacho kitakwenda kutokea? Je, Yanga wanaweza wakaendeleza kipigo chake kama alivyoweza kumpiga mwanzoni Rivers United kule nyumbani kwao? Kwenye ardhi ya nyumbani? Sasa Yanga nini ambacho wanakwenda kukifanya? Watakwenda kuonesha ubabe ama watakwenda kuonesha udhaifu ama watakwenda kuonesha wapi walipoficha dhidi ya Rivers United? Hakuna ambaye anafahamu, ila kubwa zaidi ni kusihi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, endelea kusalia kunako YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata mfululizo wa matukio yote ama habari zote ambazo zitakuwa zinajiri ama zinatokea uwanjani na pamoja na mazoezi ya klabu ya Yanga. Hapa kama unaweza kuwaona au ni wachezaji ama waskari kama si wapambanaji wa klabu ya Yanga ambao wanafanya mazoezi madogo madogo kwa ajili ya kuweza kuweka mwili sawa kuelekea kwenye mchezo wao, mchezo ambao utachezwa kesho majira ya saa 1 za jioni. Hao ni wachezaji wa klabu ya Yanga ambao namuona kabisa Juma Shabani ni fullback huyo akiwa na Baka, anaonekana pale Baka akiwa na Mamadou Doumbia, Kennedy Musonda, Joyce Lomalisa, Kibwana Shomari, wote wapo. Hao ni wachezaji Dennis Nkane, BM3, Bernard Morrison na mwenyewe yupo kaka mkubwa pale Bakari Nondo Mwamnyeto, huyo ni captain. Ali captain naye yupo akiwa kwenye kikosi hiko cha klabu ya Yanga kwa ajili ya kuweza kuhamasisha wenzao kuweza kukamata ushindi ama kupata ushindi kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tufahamu tu ya kwamba magoli pekee kwa mchezo wa kwanza aliweza kufungwa na Fiston Kalala Mayele magoli mawili, na goli lake la kwanza liliweza kuingia kwenye tuzo ya goli bora la wiki na aliweza kupata tuzo hiyo kwa maana aliweza kushinda mara baada ya goli lake kuweza kuingizwa. Kwa hiyo magoli pekee mawili ambayo Yanga aliweza kuyapata kwenye mchezo wake wa kwanza waliweza kusababishwa na Fiston Kalala Mayele, mwamba huyo ndiye mtu pekee ambaye aliweza kushinda magoli hayo mawili kwenye mchezo wa kwanza, na magoli yote mawili yalikuwa yametolewa assist na mtu mmoja ambaye ni Captain Bakari Nondo Mwamnyeto ndiye aliweza kutoa assist zote hizo mbili na kuweza kupata ushindi huo mzito kweli kweli wakiwa ugenini na kuweza kupata kile kitita cha pesa ambazo Rais Madam President Mama Samia Suluhu Hassan ambazo aliweza kuzinadi ama kusema kwamba yeyote ambaye ataweza kushinda kwenye mchezo huo atakwenda kupata kiasi hiko cha pesa. Nini ambacho kitakwenda kutokea ni kesho ambapo historia inakwenda kuandikwa kwa mara ya kwanza, tufahamu hivyo. Tunajua kwamba kitambo kirefu kimepita Yanga hajaweza kushiriki mashindano kama haya ama Yanga hajaweza kupiga hatua ama kufikia hatua ambayo ameweza kufikia sasa hivi. Ni hatua kubwa kwelikweli, hakuna timu, hakuna Yanga hajaweza kufikia hii hatua kwa kitambo kirefu kwelikweli, lakini muda huu Yanga ameweza kuweka historia hiyo ya kuweza kufikia kuitafuta nusu fainali ya kombe la shirikisho. Tunafahamu ni timu mbili pekee ambazo zinatuwakilisha Tanzania kunako michuano ya kombe la michuano hii ya CAF. Timu ya kwanza ni Young African ambayo yenyewe ipo CAF amini shirikisho, na timu ya pili ni Simba Sports Club yenyewe ipo Champions League kwa maana kwamba ligi ya mabingwa. Lakini Yanga Simba kwa upande wao siku ya jana waliweza kuyaaga mashindano mara baada ya kuweza kuruhusu kipigo cha kupigwa pale kwenye hatua ya mikwaju ya penalty, ambapo mchezo wa kwanza Simba aliweza kushinda ugenini, aliweza kwenye uwanja nyumbani aliweza kupata goli moja kwa pointi 3, lakini mchezo wa pili ni jana waliweza kutolewa kwa kupigwa kwenye mikwaju ya penalti. Kwa ndani Simba aliweza kuonesha ubavu, alikamata bomba kweli kweli, lakini aliweza kufunga goli moja, lakini goli lile alikuweza kumruhusu yeye kuweza kutolewa. Maana yake yeye alitolewa, alifungwa goli moja na huku yeye nyumbani alishinda goli moja, kukawa na tofauti ya goli 1-1, ikaweza kuruhusiwa mikwaju ya penalti 5-5, na Simba aliweza kutolewa kipengele hiko cha mikwaju ya penalti. Wachezaji pekee ambao waliweza kugiwa Maana ya kupiga penati walikuwa ni watano, lakini kati hao watano wawili pekee ambao ndio waliweza kuiangusha timu ya Simba ama kuweza kukosa mikwaju ya penati. Wa kwanza alikuwa ni Shomari Kapombe Baba Esther, na wa pili ni Clatous Chama, naye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kukosa mikwaju ya penati. Haikuwa bahati kwa klabu ya Simba kuweza kupiga hatua. Tunafahamu mwaka wa nne huu ama msimu wa nne mfululizo Simba anaweza kushiriki kipengele hiko cha Champions League, lakini hakuna mwaka ambao ameweza kupiga hatua. Binafsi niliamini Simba anakwenda kuvunja historia ama kutengeneza rekodi kwa mara ya kwanza, anakwenda kuvuka robo na kuweza kuingia nusu. Mara zote nne Simba alikuwa anaishia robo, lakini watu wengi walijua kwamba kwa kipindi hiki, kwa maajabu haya ambayo Simba anayafanya, huenda anakwenda kupiga hatua kutoka robo mpaka kuelekea nusu, lakini haikuwa bahati yao. Wakati wao wanamwomba Mungu na Waarabu wanamwomba Mungu. Waarabu ndo Mungu aliweza kuwabariki zaidi na kuweza kupiga hatua kuweza kuiona nusu fainali. Kwa maana hiyo Simba kwa siku ya jana wao waliweza kuyaga mashindano kule kwenye uwanja wa Mohamed wa tano, nafahamika hivyo. Simba waliweza kutolewa na wana nafasi nyingine ya kuweza kukata tiketi kwa mara ya pili au kwa mara ya tano mara baada ya miaka 4 mfululizo kuweza kupiga hatua lakini kushindwa. Tuone msimu ujao kama anaweza kupiga hatua, kama anaweza kuboresha mure pale ambapo anaamini wao ndio sababu ya kuweza kuwafanya washindwe. Huenda ikawa bahati yao kwa msimu unaofuata kuweza kupiga hatua zaidi na kuweza kufika nusu fainali. Kwa upande wa Simba waliweza kuiaga mashindano kwa jana kule nchini Morocco, lakini kwa upande wa Young African wananchi wana nafasi ya mwisho kuweza kujitetea ama kutetea kibarua chao kunako mchezo ambao utapigwa kesho majira ya saa 1 za jioni pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kipi ambacho kitakwenda kutokea? Wananchi na wenyewe wataweza kuwafuata ndugu zao, watani wao Simba Sports Club, kwa maana kwamba wananchi na wenyewe watakwenda kuyaga mashindano siku ya kesho, ama atakwenda kuonesha ubabe. Dua ya Watanzania, dua ya wapenzi wa klabu ya Yanga, dua ya wapenzi wa klabu ya Simba, dua ya wapenzi wa klabu ya Azam wanaiombea Yanga, kwa maana kwamba ndio timu pekee ambayo iliyobaki kwenye michuano hiyo ya kimataifa mara baada ya Simba kuweza kutolea. Dua zilizobaki ni kwa ajili ya Yanga. Watu wote wanaiombea Yanga liweze kupiga hatua, kwa maana kwamba Yanga ikishinda maana yake Simba imeshinda, Yanga ikishinda maana yake Tanzania imeshinda, Yanga ikishinda maana yake Azam imeshinda, kwa sababu ni nchi mbili, timu mbili tu pekee ambazo zimeweza kutuwakilisha kwenye michuano hii, Simba na Yanga. Simba ametolewa, amebaki Yanga. Hatuna budi kuweza kuiombea Yanga waweze kupata matokeo mazuri, waweze kutuwakilisha vyema kabisa katika michuano hii ya kimataifa. Lakini kama Mungu atakuwa amejalia zaidi kwa msimu unaofuata, huenda Tanzania ikaingiza timu nne. Huenda ikawa Simba ya kwanza, Azam ya pili, Singida United na ya tatu ni Young African, ndo timu huenda ambazo zikaenda kuingia kwenye michuano hii ya kimataifa. Tunazidi kuziombea timu zetu ziweze kupata matokeo mazuri, lakini kubwa zaidi, ukiwa kama mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, ukiwa kama shabiki wa klabu ya Simba, ukiwa kama shabiki wa klabu ya Yanga, mara baada ya kuweza kuona mazoezi haya ya wananchi, mazoezi haya ya wachezaji wa klabu ya Yanga, hebu tuambie unafuatilia YouTube channel yetu ukiwa maeneo gani? Na dua zako ni zipi kuelekea kwenye mchezo wa kesho ambao utachezwa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa? Alafu unaweza ukatabiri matokeo, wewe unaonaje ama kipi ambacho unatamani kitokee? Unatamani Yanga ipate ushindi wa magoli mangapi? Tuambie. Ila kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kwenye YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe.